وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah aliyetuwezesha tena ikawa ni wenye kukutana sehemu kama hii. Yatosha kuregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni siku kubwa kwa Waislamu na kila mmoja anajitahidi kufikisha kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atamjalia akifikishe kwa Waislamu. Na mimi nitafikisha kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ataniwezesha kukifikisha kwa Waislamu. Hotuba yangu yawezekana leo itakuwa ni yenye kuchanganya mambo mbalimbali, lakini lengo kubwa ni pale pale kukumbushana Waislamu kutenda mema na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufanya kile ambacho kwamba lao tutakifanya basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kufaidika nacho. Kila mmoja anaelewa tuko katika mwezi ambao amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wale ambao kwamba wanasherehekea, wanamtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ukubwa wa mapenzi yao, wanadhihirisha kuwaonyesha watu wengine ambao hawamfahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna wengine wanampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wao jambo la kudhihirisha kwa watu wengine hawataki, ni kwamba wao wanakwenda kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siri siri. Lakini yote kila mmoja Allah amemuumba na akili, na Allah amemuumba mwanadamu na amempatia akili. Mwanadamu anapokaa sehemu anajua jambo hili lafaa mimi nilitende na jambo hili halifai mimi nilitende. Kwa nini nimesema hivi? Hakuna kitu ambacho kwamba hakiwezi kikagawanyika. Kitu hicho kitagawanyika mara mbili. Ukiangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba mchana na usiku. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba mke na mume. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba majini na wanadamu. Basi ukisoma na ukiangalia, ndio maana utakwenda kupata Mola pia ameumba mwezi na jua. Ni kwamba kitu kugawanyika njia mbili ni jambo la kawaida. Kwa hiyo katika kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo hili ni kwamba kugawanyika ni jambo la kawaida. Kuna wale ambao kwamba mwezi kama huu wanadhihirisha mapenzi yao kwa wasiokuwa wale ambao kwamba si Waislamu, wapate kufahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Kwa sababu wakati unapompenda mtu, unapompenda ili yule bwana ajue wewe umempenda, ni wewe baada ya kumwambia umempenda ufuatishe na vitendo. Ina maana ikiwa unampenda mtu, Bila ya kufanya vitendo, ina maana itakuwa yule mtu hampendi. Ili yule mtu aamini kwamba wewe unampenda, udhihirishe vitendo. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipompenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza yeye mwenyewe amewatangazia watu kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha mapenzi yake kwa Bwana Mtume na anawaonyesha watu kuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala muumba wa viumbe, yeye anampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Licha Mola kumpenda Bwana Mtume, pia malaika wanampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana Allah na malaika wao wameanza jambo la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mola anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kitu cha kwanza Mola ameanza kuambia watu kwamba hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wafanye hivi? Ni kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anadhihirisha mapenzi yake kwa Bwana Mtume na anawaonyesha watu kuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana Allah ameanza kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia kwa wale ambao kwamba walikuwa na mapenzi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipotolewa mji wa Makka, alipopigwa vita katika mji wa Makka, alipoamrishwa agure aende katika mji wa Madina, Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Bwana Mtume agure katika mji wa Makka aelekee mji wa Madina, kwa sababu Allah anajua kwa nini amemwondoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka kumpeleka Madina, mji ambao kwamba Bwana Mtume ilikuwa anaupenda, ni mji ambao kwamba amezaliwa, Mtume anaupenda, lakini kwa sababu ya yale ambayo kwamba yanatokea kwa Bwana Mtume, leo Bwana Mtume ameondoka kwa amri ya Allah kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Madina. Na ndio maana alipofika mji wa Madina, wenye mapenzi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ambao kwamba wanampenda Mtume, walidhihirisha upendo wao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kudhihirisha kwao ikawa wanamwimbia Bwana Mtume, na huku baadhi kwamba wanawake na watoto wanakwenda kumpigia matwari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku wanaimba na huku wanacheza, na Bwana Mtume ilikuwa anatazama na anafurahia kwa kitendo cha watu wa Madina ambacho kwamba wanamfanyia yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitambua watu wa Madina wananipenda, watu wa Madina wananipenda, ule upendo wao hawakuficha, wamemdhihirishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kudhihirisha kwao watu wa Madina katika hii dunia, ndio maana utaona mji wa Makka na mji wa Madina ni ile miji ambayo kwamba ni mitukufu. Hakuna mji ambao kwamba ni mtukufu kama mji wa Makka na mji wa Madina. Na ukitaka kujua sifa za Mtume na ukitaka kumtambua Mtume, ingia katika mji wa Madina, uwaulize wale ambao kwamba walimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa vipi. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja anaeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema annahu qala fil ansar, hakika yeye Mtume amesema kuhusu Ansar, la yuhibbuhum illa mu'minun, hawapendi wao isipokuwa mu'min. Yule ambaye kwamba atawapenda Ansar, watu wa Madina, hakuna atakayewapenda wao isipokuwa yule ambaye kwamba ni mu'min. Yule ambaye kwamba ni mu'min ni yule ambaye kwamba atawapenda watu wa Madina. Je, ikiwa mtu anawapenda watu wa Madina, tuwaangalie watu wa Madina walimfanyia kitu gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, walimpigia matwari?
Je, walimwimbia mtume ama namna gani? Ikiwa wameanza kumwimbia bwana mtume na mtume ilikuwa akitazama, sisi tukiwafuata watu wa Madina tuna makosa gani? Tukidhihirisha kupiga matwari na kumwimbia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumsifu bwana mtume, tuna makosa gani? Hatujaanza sisi, walioanza kumpigia matwari bwana mtume ni watu wa Madina. Na ndio maana mtume anasema la yuhibbuhum illa mu'minun wala yubghiduhum illa munafiqun, na wala hawachukii wao isipokuwa mnafiq, yule ambaye kwamba atawachukia watu wa Madina, wale Ansar, atawachukia Ansar, huyo ni mnafiki. Na kawaida mnafiki mambo yake hupeleka chini chini, hadhihirishi. Soma wanafiki mambo yao wanapeleka chini chini kwa sababu hawataki kudhihirisha. Yeyote ambaye kwamba atawachukia Ansar, basi huyo ni mnafiki. Nafikiri hapa ni makundi mawili, la yuhibbuhum illa mu'minun wala yubghiduhum illa munafiqun. Man ahabbahum ahabbahu Allah wa man abghadahum yubghiduhu Allah. Yule atakayewapenda Ansar, Mola amempenda na Mola anampenda, na yule ambaye kwamba atawachukia Ansar, na Mola vile vile amefanya nini? Amemchukia. Bwana kama huyu anamchukia Ansar. Watu wa Madina walimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walidhihirisha mapenzi yao. Unapompenda mtu, baada ya upendo kinachofuatia ni vitendo. Ikiwa twampenda mtume kweli, twampenda mtume, ni kitu gani ambacho kwamba tutakifanya ili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajue sisi tunampenda? Kama tutanyamaza, tufiche ndani ndani, wasiokuwa Waislamu watamfahamu vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati hawaingii ndani ya misikiti, wakati hawaji katika darasa wafundishwe wamfahamu Bwana Mtume? Kule kudhihirisha ina maana ni funzo tunawapatia wale ambao kwamba hawamjui Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamjue ni nani. Yeyote mwenye upendo, ule upendo wake, ukimpenda mtu ni kwamba baada ya upendo ni vitendo. Wewe jiulize, ikiwa mtume ndiye ambaye kwamba amekuja kutetea, mtume ndiye ambaye kwamba amekuja kutoa katika ziza, na wewe ukifanya amali njema, wewe utaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyekufanyia haya yote ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume yeye amepigana vita na mtume alienda mbio ili watu wote waweze kufuata njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waokoke na moto, wende katika pepo. Mtume Muhammad amekwenda kutupigania sana. Ni ihsani gani ambayo wamrejeshea Bwana Mtume lau leo? Na ndio maana wakati Mola alipomwonyesha upendo Bwana Mtume, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kumpenda Mtume, Mola Subhanahu wa Ta'ala mapenzi yake alionyesha kwa Mtume, mwisho wake akamwambia kwamba nimekusamehe madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja. Jiulize, kwani Bwana Mtume alikuwa na madhambi? Hakuwa na madhambi, lakini upendo wa Allah kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye Mtume anajua amesamehewa madhambi yaliyopita na yatakayokuja. Mtume hakukaa mahali akunje miguu aanze kujifakhiri, na yeye Mtume aliendelea kuregesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka miguu yake imefura. Na Aisha anamwambia, wewe waswali na Mola kashakusamehe madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja. Mtume akamwambia na Aisha, hela siwi mimi ni mja mwenye kushukuru, hakuna kiumbe aliyefanyiwa mambo kama haya isipokuwa mimi. Ikiwa Mola amenionyesha upendo, na mimi nifanye nini? Nifiche upendo? Ni mimi nimuonyeshe upendo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana upendo wa Allah, tukirudi katika aya kwanza, upendo wa Allah kitu cha kwanza alichoanza ni kumswalia Bwana Mtume, alionyesha viumbe kwamba yeye Allah ameanza, halafu malaika. Na ndio maana Mola anapompenda mtu kwanza humuita Jibril, akamwambia Jibril, mimi nampenda mtu fulani na wewe mpende. Jibril pale pale humpenda. Jibril akishuka huwaita malaika, Hakika Allah anampenda mtu fulani na mimi nampenda na nyinyi mpendeni. Malaika humpenda. Kwa hiyo Allah alipompenda Mtume, Jibril alifahamu hili na malaika amelifahamu, mwisho wake ikawa wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume anasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima, enyi mlioamini mswalieni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ufahamu, jambo kama hili ni jambo la kawaida. Mwanadamu hata akielezwa baadhi ya mambo, kuna baadhi ya watu hawawezi wakafuata mpaka watajiwe kile kitu. Yaani hivi sasa ulimwengu uliofika pale palipofikia, watu vile ambavyo kwamba wanashindana, wanataka mpaka baadhi ya watu kuelezwe aya kwamba kumetajwa maulidi. Yaani aya imekuja imetaja nini? Maulidi. Ama kumekuja aya inasema maulidi ni haramu. Yaani kila mmoja anatafuta njia, atafuta. Ukimwambia mswalie Mtume, anakwambia ni kumswalia, lakini hakutaja maulidi hapa. Ye kusherehekea ile siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni makosa. Ndugu wapendwa, ikiwa wale ambao kwamba si Waislamu kwa imani zao, kwa itikadi yao, wanasema ni mwana wa Mungu na wanasherehekea, wanadhihirisha ulimwengu mzima, tunawauliza Nabii Allah Isa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani bora? Ni Nabii Allah Isa ama ni Mtume Muhammad? Ikiwa hawa wanadhihirisha kwa imani zao, wanadhihirisha ulimwengu mzima, wao wanajua hawa wanasherehekea. Je, Bwana Mtume tudhihirishe ama tufiche? Ndugu wapendwa, tudhihirishe mapenzi yetu kuonyesha watu tunampenda Mtume ama tufiche? Ikiwa Mtume Muhammad ni mbora kuliko Nabii Allah Isa, wakati watu wanaposherehekea kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata wasiokuwa Waislamu wanafahamu Mtume ni nani. Hili ni jambo kubwa kwetu sisi Waislamu, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kitu ambacho kama kiko, amesema Mtume, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Hawi na imani mmoja wenu, hakuna yeyote ambaye kwamba ataamini. Kitu cha kwanza wewe umeamini, Mtume asema bado hujaamini. Kuamini kwako mpaka niwe mimi Muhammad, niwe mimi Mtume Muhammad napendeza zaidi kwake yeye kuliko watoto wake, kuliko wazazi wake, kuliko watu wote ulimwenguni. Yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe ndiyo kitu cha kwanza, iwe wewe umemtanguliza nani? Bwana Mtume, ndio upende mamako, ndio upende nani? Mtoto wako, ndio upende watu. Leo mapenzi ambayo kwamba tuonyesha kwa wazazi wetu, mapenzi ambayo kwamba tuonyesha watoto wetu, leo mtu anaenda mbio kusherehekea siku ambayo kwamba mtoto wake amezaliwa, kwenda mbio kusherehekea siku aliyozaliwa babake, kwenda mbio kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake na kusherehekea siku ya Mashujaa Day, lakini kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hii haiwezekani, ni bid'a. Wakati unapotuambia ni bid'a, tuambie bid'a inagawanyika vigawanyo vingapi na ni bid'a gani? Lazima unapotuambia ni bid'a, hatujakataa, lakini tuelezee ni bid'a gani, kwa sababu kuna bid'a nzuri na kuna bid'a mbaya. Sasa unapotaka kutuelimisha sisi, kutuambia, unapotuambia ni bid'a sawa, hatujakataa, lakini tunataka utufundishe ni bid'a gani. Ni wewe utuambie kwamba ni bid'a gani. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe ambaye kwamba hafanani na kiumbe yoyote, kuanzia Nabii Allah Adam mpaka hivi sasa hakuna kiumbe ambaye kwamba anafanana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama yuko anayefanana na Bwana Mtume ajitokeze. Huyo ambaye kwamba anapiga vita kama haya, Muulize umehifadhi hadithi ngapi? Hata hadithi 50 hajahifadhi, 20 hajahifadhi. Lakini utamuona amesimama anampiga huyu, anampiga huyu, huyu anasema yafaa, huyu anasema haifai. Jambo hili ni jambo ambalo kwamba yatakikaniwa kila mmoja adhihirishe mapenzi yake. Lao ikiwa tutapigana vita, tutampinga kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatutodhihirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alianza Allah kumswalia nani? Mtume na malaika. Kwa hiyo wewe udhihirishe, usidhihirishe, tayari Mola Subhanahu wa Ta'ala na malaika wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe piga vita namna unavyotaka, lakini tayari tushafahamu sote hapa tunajua Allah na malaika walimswalia Mtume. Kuna mtu ambaye kwamba hajui? Kwa hiyo jambo la kusherehekea kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa viumbe hivi ni jambo ambalo kwamba hivi sasa yatakikaniwa tulidhihirishe zaidi, tuache masala ya ugomvi, ili kwa sababu yule ambaye kwamba anataka kudhihirisha kumswalia Bwana Mtume waziwazi tumwache, na yule ambaye kwamba yeye hataki kudhihirisha endelea kumswalia siri siri hivyo hivyo, lakini sote iwe ni kitu kimoja, sote ni Waislamu na sote ni ndugu. Yule ambaye kwamba atafaulu ajuaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenda mazuri, haina maana unapiga vita na wewe ni msengenyaji mkubwa mtaani, huku unapiga mapenzi ya kudhihirisha kumswalia Mtume, lakini mwizi ni wewe. Wewe ni kwamba unapiga vita huku, kumbe wewe ndiye ambaye kwamba una matatizo, na wewe unaendelea kumswalia Mtume kumbe una matatizo. Ajuaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja adhihirishe mapenzi yake. Ndugu wapendwa, ili mtu aonyeshe upendo wa kumpenda Bwana Mtume, ili Mtume ajue wewe unampenda, kuna mambo matatu ambayo yatakikaniwa uyadhihirishe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi maarufu, ni hadithi ambayo kwamba huwa naieleza kila wakati. Mtume anasema thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, yeyote ambaye kwamba atakuwa na mambo matatu basi amepata ladha ya imani. Yeyote ambaye kwamba atakuwa na mambo matatu amepata ladha ya nini? Ya imani. Ina maana mwenye mambo haya matatu kashapata ladha ya imani, na ukipata ladha ya imani wewe mbele ya Allah unaenda peponi, kwa sababu una ladha nini? Ya imani. Umeonja ladha ya imani kuanzia duniani mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume uwatangulize wewe kuliko kitu chochote. Mtangulize Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume atajuaje unampenda? Ni ukisema unampenda ufuatisha nini? Na vitendo. Haiwezekani unampenda Mtume na hauswali. Unampenda Mtume? Ikiwa unasema ninampenda Mtume hauswali. Unampenda Mtume, msengenyaji mkubwa ni wewe. Ina maana hujampenda Mtume. Mtume hajaamrisha watu waibe. Mtume hajaamrisha watu watukane. Mtume hajaamrisha watu wasengenyane. Mtume hajafanya mambo kama hayo, wala hajaamrisha. Bali Mtume ni kwamba ikiwa wewe unampenda, ujue Mtume amesema kwamba Mtume amekataza kusengenya, na Mtume amekataza kuiba, na Mtume amekataza kufanyana, kutukanana, kwa sababu ukiondoa neno kumtusi ndugu yako, tayari wewe ni kwamba wewe ni fasiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe tayari ni fasiki. Na jambo hili haliendi kwa shekhe asiyekuwa shekhe. Wewe ukisimama unamtukana shekhe mwingine, ushakuwa fasiki. Sibabu muslimi fusuqun, hakuangaliwi ni shekhe ama si shekhe. Mwida umesimama umetukana Muislamu mwenzako, ushakuwa fasiki. Na je, tunatukanana, umekuwa fasiki. Na ukisimama unampiga ndugu yako, ushakuwa kafiri. Kafiri anaingia peponi? Kuna kafiri mwenye kuingia peponi? Yupo kafiri mwenye kwenda peponi? Hakuna kafiri mwenye kwenda peponi isipokuwa yule ambaye kwamba amesilimu, amefuata Maamrisho ya Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza umtangulize, uonyeshe mahaba kwa Allah na Bwana Mtume. Na ndio maana maswahaba walipokuwa mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume walikwenda kupigana vita, wengine wamekwenda kukatwakatwa, wengine wamekwenda kufa, kwa sababu walimwambia Mtume wanampenda na wakadhihirisha matendo, vitendo, yani kwamba kumuonyesha Mtume sisi tunakupenda, lakini hawa hawa. Kwa hiyo kwanza tumtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume. Jambo la pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillahi. Jambo la pili ni mtu kumpenda mtu, hampendi mtu tu, anampenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume tunampenda kwa ajili ya Allah. Wanaotangaza wanatangaza kwa sababu wana mapenzi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wanaomswalia Mtume siri siri, na wao ni kwamba wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usijitakase wewe ukaona huyu ni muovu, na wewe akajitakasa yeye akaona huyu ni muovu. Mapenzi huzidiana. Ndugu wapendwa, katika mapenzi huzidiana. Hata ukija katika bwana mwenye kuoa wake wanne ameambiwa afanye uadilifu, lakini upendo unazidi. Soma Mtume wake zake wote, ni mke gani ambaye kwamba anampenda zaidi? Anampenda nani? Mtume alikuwa anampenda Khadija zaidi, na ndio maana kila kika mahali ilikuwa anaeleza sifa za nani? Za Khadija. Na Khadija amekufa, mpaka na Aisha anaudhika, anamwambia wewe kila wakati unamtaja kikongwe mzee. Ina maana na Aisha anamwambia Mtume, wewe unataja kizee na sisi tayari ni kwamba ni wanawake ambao kwamba mpaka sasa hatujazeka. Mtume aonekana amekasirika. Ina maana Mtume anawapenda wake zake wote, lakini upendo mkubwa zaidi uko nani? Ukiwa wake wawili, yule anayekufanyia mabaya na anayekutii, hebu tuseme ni ukweli, moyo utampenda nani zaidi? Yule mwenye kukuudhi? Yule mwenye kuudhi utampenda sana? Yule anayekutii utampenda sana. Lakini kunapokuja katika uadilifu, ni wewe ufanye uadilifu hata kama anakuudhi, lakini uadilifu wewe sawa. Ukigawanya kumpelekea yule zaidi ambaye kwamba unampenda zaidi, tayari umedhulumu. Upendo unazidi, lakini katika uadilifu iwe ni sawa. Mapenzi yanazidiana. Kuna wale ambao kwamba mapenzi yao ni kwamba kumpenda Mtume wanatangaza, kuna wale ambao kwamba wanampenda Mtume lakini wao wanaleta siri siri, wanamswalia Mtume siri siri, ni sawa. Ikiwa mtu ataka dalili, waulize watu wa Madina, kwa nini walipiga matwari? Kwa nini walimwimbia Mtume? Kwa nini Mtume ameona na amenyamaza? Yatosha kule kupigiwa matwari Mtume katika mji wa Madina na Mtume kunyamaza, yatosha sisi tutosheke katika nyoyo zetu bila kutafuta kitu chengine. Ama hawa watu wa Madina hawakumpigia matwari Mtume. Ndugu wapendwa, nyinyi Waislamu, tukisoma sira ya Bwana Mtume, watu wa Madina walimpigia matwari Mtume ama hawakumpigia? Na kuna wale wanasema lakini aliyepiga ni mwanamke. Sawa, hatujakataa. Kuna jambo ambalo kwamba laanzishwa na mwanamke, mwanamume kufanya si makosa. Kuna jambo litaanzishwa na mwanamume, mwanamke kulifanya si makosa. Lakini kuna jambo likianzwa na mwanamke, mwanamume kulifanya haifai, na kuna jambo likifanywa na mwanamume, mwanamke haifai. Watu wa Madina walipompenda Mtume walidhihirisha, na sisi tunawafuata wao. Kama ni haramu, ni makosa, kwanza wangekatazwa watu wa Madina, Mtume angeliwakataza kwanza kumpigia twari na kumsifu. Kwa hiyo mapenzi tumezidiana. Kama unampenda ndugu yangu, unampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtangaze Bwana Mtume. Kama unampenda useme mimi simtangazi. Kaa nyumbani ukiswali, mswalie Mtume kwenye swala. Muhimu tu nia yako watarajia thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisimame kuwatusi watu wengine. Kwa hiyo ni kumpenda mtu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu asema an yakra an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi nari. Jambo la tatu ni mtu kuchukia katika ukafiri baada ya kuokolewa ama baada ya kusilimu. Yani wewe leo ulikuwa kafiri lakini umesilimu, baada ya kusilimu uchukie kurudi katika dini ya kikafiri, Kama vile unavyochukia wewe kuingizwa wapi ama kutupwa wapi motoni. Ndugu wapendwa, tumtangazeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni rehma. Mola anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Mtume ni rehma kwetu na ni lazima tujivunie na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajivunia na Bwana Mtume. Kujivunia na Bwana Mtume ni jambo ambalo kwamba kwetu sisi litawapelekea wale ambao si Waislamu, tunapodhihirisha na wao Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa yale tunayofanya, hasa huenda wakaslimu na wakaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapendwa, mimi hotuba yangu nimegusia tu leo, nimesema itakusanya vitu vingi na nitaeleza baadhi ya mambo, lakini lengo kubwa sana nitakwenda kuambia jambo la kutukana. Ndugu yangu, hakuna mtu ambaye kwamba anajua yeye ni mwema. Usisimame baadhi, na ndio maana nasema toa dalili ya maulidi, wataka mpaka utajue maulidi. Yule mmoja alipokuwa anatembea na Muislamu anamwambia, ndugu yangu, wewe nyinyi mnasema Qur'ani haikubakisha kitu chochote, imeeleza kila kitu. Akamwambia haya, niambie wale mbuzi, yule mbuzi pale kwa siku anatoa lita ngapi za maziwa? Je, imeandikwa kwenye Qur'ani? Akamwambia imeandikwa. Akamwambia niambia. Akamwambia sawa. Akaenda ikawa anamuuliza mwenye mbuzi, akamwambia mbona unamuuliza huyu? Akamwambia iko kwenye Qur'ani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mimi na wewe hatujui, anayejua ni nani? Mwenye mbuzi anajua anatoa lita ngapi. Kwa hiyo Qur'ani imeeleza, kama haujui mfuate yule ambaye kwa nini anajua, atakueleza. Ndugu wapendwa, tuweni na mapenzi ya kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utasimama usiku na mchana upige kwa sababu ya kupinga maulidi, lakini wenye kupiga maulidi itakuwa wanaendelea. Na utasimama utawapiga vita wale ambao kwamba hawapigi maulidi, lakini wenyewe wataendelea. Yaani jambo kama hili ni jambo ambalo kama litaendelea mpaka kiyama kisimame. Ndugu wapendwa, ikiwa nimeteleza basi mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepata kwa haya ambayo kwamba nimekwenda kueleza, basi ni taufiki itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.